Naitwa Daudi Msasi, ni mkurugenzi huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali. Kwenye kikao hiki ninamwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwenye semina muhimu ambayo inajadili masuala ya usugu wa vijimelea vya vijidudu dhidi ya dawa. Usugu wa dawa nchini umekuwa ukikua kwa kasi, unaongezeka. Sasa hivi tunavyoongea unazidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa, na unahusiana na matumizi mabaya ya dawa ambazo tunaita ni dawa za kupambana na vijimelea, antibiotics. Ni jambo ambalo si Tanzania tu, dunia nzima wanalijua kwamba kuna changamoto hiyo ambayo inaendelea. Kwa hiyo kama wizara tukishirikiana na nchi mbalimbali na wadau mbalimbali tumeamua kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunapambana na usugu huo. Swala la kununua dawa na kuweza kununua kwenye vituo ovyo lina pande mbili ambazo tumekuwa tukiziona kama wizara na tumekuwa tukizisimamia. Moja ni upande wa wataalamu wa afya wenyewe ambao tumewapa majukumu ya kufanya hiyo kazi, lakini mbili ni upande wa pili ambao ni kwa maana ya watumiaji wenyewe, kwa maana ya wananchi, nao tumekuwa tukiendelea kuwapa hamasa na elimu. Changamoto inayojitokeza ni mwingiliano, kwa sababu dawa ni biashara, lakini vile vile na uchumi wa mwananchi nao ni vitu ambavyo vinachangia kwenye kuona kwamba hili tatizo linaweza likaendelea kukua. Lakini elimu zaidi ikiweza kutolewa, ambapo tunaona bado kuna gap au kuna sehemu ambapo kidogo tunaona wananchi hawana elimu ya kutosha. Elimu zaidi ikitolewa, ambayo tunaendelea kuhamasisha, tunaendelea kuitoa kupitia vyombo mbalimbali, ndio tunaona ni mkakati mwingine ambao ni mzuri wa mtu kuelewa. Kwa sababu kwa lugha nyepesi kabisa, maana yake tunaposema mwananchi anatakiwa aelimishwe aweze kuelewa, kuna tabia ya wananchi ambayo inachangiwa vile vile na wataalamu. Anaenda kwenye duka la dawa baridi, maduka ya dawa baridi hayapo kiuhalisia, tumeshayafuta, lakini kuna maduka ya dawa muhimu. Mwingine anaenda kwenye pharmacy kabisa, anafika anaumwa bila kupata ushauri wa mtaalamu wa afya, kwa maana ya daktari au mfamasia yoyote. Anafika sasa anataka dawa ambazo labda rafiki yangu alikunywa zimemsaidia. Kwa kufanya hivyo, mwisho wa siku anaishia kuchukua dawa ambazo haziendani na ugonjwa wake, kwa anatengeneza usugu. Lakini wakati mwingine kulingana na kipato na hali alionayo na uelewa alionao ambao ni mdogo, anaamua kusema nipe dawa za siku mbili, yani dawa ni dozi siku 5, siku 10, anaomba dawa za siku mbili. Na muuzaji kwenye lile duka ambaye naye tunategemea itakiwa tusaidie kupambana na hili, anakuwa na knowledge ndogo, au anaweza akaamua kwa sababu yupo kibiashara akasema nataka dawa za siku mbili na akampa. Kwa kufanya hivyo ndipo ambapo usugu unakuwa. Nini tunafanya? Kwa upande wa serikali tunaendelea kutoa elimu kwa mwananchi wa kawaida aweze kuelewa nini madhara ya usugu wa dawa, na nitaitoa hata hapa leo at least wananchi waweze kuelewa nini kinaendelea. Lakini vile vile kwa upande wa wataalamu tumetengeneza kanuni ambazo Mheshimiwa Waziri atazisaini si muda mrefu, na kabla mwaka huu kuvuka zitakuwa zimesainiwa, ambazo zinaenda kutoa mwongozo na kuwabana wataalamu wa afya kisheria kwamba akifanya hilo kosa la kutoa dawa pasipo cheti cha daktari, akifanya hilo kosa la kumpa mgonjwa dawa ambazo ni chache pungufu na dozi aliyotakiwa kuipata, na sisi tukagundua, achukuliwe hatua za kisheria na ikiwezekana kufungiwa, kwa sababu kuna mabaraza yanayosimamia hizo taaluma. Kwa kama ni anatoka kwenye eneo la pharmacy, baraza la pharmacy litachukua hatua zake, na kama ni daktari amefanya hivyo, basi baraza la madaktari litachukua hatua zake, na kama ni upande wa wenzetu wa uguzi, basi baraza la wataalamu wa uguzi nalo litachukua nafasi yake. Adhabu zake zipo nyingi, inaweza ikawa ni kulipa faini, inaweza ikawa ni kufungiwa kabisa usiendelee kupractice, yani kufanya hiyo kazi ambayo umekuwa ukiifanya. Kwa hiyo haya yote yanakuja, na ndipo ambapo serikali inaenda kusimamia kuhakikisha kwamba vyombo vyetu na wale wataalamu tuliowasimamia wanaweza kutoa elimu ya kutosha na kutoa dawa kulingana na mahitaji. Wananchi waelewe namna ambavyo wanachangia kwenye usugu wa vimelea vya dawa, ambavyo tungetamani sana tusaidiane kwenye kupambana na hilo, watusaidie kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye huo mtego. Eneo lenyewe ni tabia ya wananchi kwenda kununua dawa bila cheti cha daktari, tabia ya wananchi kwenda kununua dawa kwa kuchukua vidonge viwili vitatu, tabia ya wananchi kushare au kushirikishana dawa ambazo mgonjwa mmoja amepewa, anaambia mimi nilipona hiyo rangi mbili, leo chukua na wewe nenda kanywa utapona. Hizo ni tabia ambazo tungetamani sana waweze kuziepuka, waone wataalamu wa afya, wapate ushauri na saa, wapate vyeti vya daktari ili waweze kutibiwa. Inawezekana ugonjwa ambao unaumwa, nitumie mfano mzuri, typhoid na malaria, ukiziangalia zinafanana, yani katika maumivu, dalili zinafanana, lakini ili kujua hii ni typhoid Na hii ni malaria, ni baada ya kumkuta mtaalamu akupime akushauri. Unaweza ukanywa dawa usiweze kupona, kwa ni vizuri hilo wakaliona. Lakini vile vile wananchi wajue madhara. Leo hii dawa ya shilingi 2000 na mtibu anapona. Akiifanyia vurugu kwa maana ya kutofuata utaalamu, kesho atahitaji dawa ya shilingi 30,000. Akiifanyia nayo vurugu, kesho kutwa atahitaji dawa inayozidi zaidi 300,000 mpaka 500,000. Na akiifanyia vurugu nayo itafika stage inabidi sasa atafute dawa ya milioni 3 aweze kupona. Kwa hii kwa lugha nyepesi inaleta umaskini ndani ya familia, watoto hawataenda shule kwa sababu unahangaika na matibabu, na nchi itakuwa inatumia pesa nyingi sana kununua dawa kwa ajili ya kuweza kuponyesha watu wake ambao inawahudumia. Kwa ni vizuri wananchi wakazingatia kwa lugha nyepesi kabisa kwamba tupate utaalamu, ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa afya, tutumie dawa kiusahihi ili tusaidie. Na wataalamu wa afya tunaomba sana watusaidie kuhakikisha kwamba wanazingatia maadili yao ya kitaalamu ili kuhakikisha kwamba dawa ambazo zinatolewa kwa wananchi zinafuata mtiririko ambao unatakiwa matumizi yake yawe sahihi na kuzuia usugu wa dawa.
Ya, mimi naitwa Dr. Furaha Lyamuya, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na magonjwa ya maambukizi zaidi. Kwa kifupi tu, magonjwa ambayo tunaona watu wanatumia sana antibiotics ni tukianzia kwenye community. Tunajua kabisa kwamba antibiotics nyingi zinatumika kwenye community, yani kwenye jamii. Na ukija kwenye level ya hospitali kuna antibiotics ambazo zinatumika, lakini kwenye hospitali mara nyingi zinatumika zile tunasema ni antibiotics zinakuwa kali zaidi, na hii mara nyingi inatokana na sababu kwamba antibiotics zinazotumika kwenye jamii, wale wagonjwa wanapokuja hospitalini wanakuwa tayari baadhi yao wanakuwa tayari wana usugu wa antibiotics. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye yale mazingira ya hospitali ambapo unakuwa na ugonjwa ambao wanaumwa sana, inabidi kutumia antibiotics ambazo ni kali zaidi kuliko zile walizotumia kwenye jamii. Sasa magonjwa ambayo kwa mara nyingi antibiotics zinatumika kwenye maeneo yetu ya hospitali, tunapata wagonjwa wengi sana ambao wanakuwa na pneumonia kali, wanatumia sana antibiotics. Kuna magonjwa ya kwenye damu, tunasema ni bloodstream infections, ambazo mara nyingi zinakuwa na matokeo ambayo sio mazuri sana. Kwa hiyo mara nyingi inabidi kutumia antibiotics ambazo ni kali, ambazo hazijatumika mwanzoni kwenye jamii. Magonjwa mengine ni magonjwa ya njia ya mkojo, yani UTI. Bado tunapata wagonjwa ambao wanakuja na matatizo kama hayo. Lakini tofauti na wale wagonjwa ambao wanaona kwenye jamii, labda ni zile UTI za kwenye jamii, lakini kama tunavyoelewa kwa sasa hivi kwenye hizi hospitali zetu tuna burden kubwa sana. Tuna wagonjwa wengi sana ambao wana magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Magonjwa kama sukari, pressure, stroke yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba hao wagonjwa wanakuwa na uwezekano wa kupata maambukizi. Kwa mfano, wagonjwa wenye sukari wanaweza kuwa na vidonda. Vile vidonda unakuta haviponi, vinakuwa vya muda mrefu. Kwa hiyo kutokana na ile hali unakuta kwamba mwisho wa siku unakuta wanahitaji antibiotics ambazo ni kali zaidi. Tuna wagonjwa ambao wanapata stroke kwa mfano, wanakuwa wame paralyze labda, wamepooza upande mmoja, wanakuwa hawajitambui, ni rahisi sana kupata matatizo ya pneumonia, na wakati mwingi inabidi watumie antibiotics wakiwa hospitalini. Na kwa kufanya hivyo unakuta matumizi ya antibiotics yanaongezeka. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mambo ya usugu wa antibiotics sio tu kwa magonjwa tunasema maambukizi, lakini ni pamoja na magonjwa yote yale ambayo yanaambukiza na sio ambukiza. Kwa sasa hivi tatizo kubwa ambalo lazima tulijue kwenye hospitali zetu ni hilo la kuwa na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, lakini yanahitaji matibabu kutokana na infections zinazopatikana hospitali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.